Nini sasa baby, nini?
Nimekwambia habari ya kunigusa maziwa sitaki. Shika kote lakini yaache kama yalivyo. Sehemu za kuchezea zipo nyingi sana za kuchezea. Sichanganye mimi.
Sasa baby, hayo ndo mapenzi gani hayo? Tumekuwa kuku. Kwamba tu hii kidogo tayari tushaangukia kwenye nani jamani? Hivi kweli? Maana mapenzi mazuri baby atakuwa lazima mtu muandani dakika 15 kabla ya tendo. Sasa hatujaandaana kifika vizuri, unakimbia tuanze kufanya. Wapi na wapi baby? Tumekuwa kuku, eh?
Sasa wewe nataka nikuulize swali. Ina maana sehemu za kushika zote hujaziona mpaka uje kunishika maziwa. Nimekwambia shika kote baba, lakini usinishike maziwa yangu. Upo?
Kwani unaumwa?
Siumwi.
Unafanya operation?
Sijafanya operation.
Una uvimbe wote?
Sina uvimbe.
Sasa hapa mnasema kule. Sasa una tatizo gani mpaka unagoma mimi nikinyonya jamani? Wakati hiyo ndo starehe pekee kwa mwanaume kwenye kufanya yale mambo yetu. Hiyo ndo starehe pekee kabisa hiyo. Kwani unagomea?
Sijisikii kushikwa maziwa, sitaki kushika maziwa, sitaki kunyonya maziwa babu. Upo? Nikwambia kitu sitaki usilazimishe. Sehemu za kuchezea zipo nyingi sana, usinichanganye ujue mimi. Naondoka.
Basi hamna shida, hamna, twende zetu basi, hamna shida. Mimi nitafanya hivyo unavyotaka. Lakini sasa tusije baadaye tukaja kulaumiana kwamba mtoto yule hawezi kufanya vile vitu. Mimi sitaki. Kwa sababu nimeshakwambia kabisa lazima tuandaane dakika 15 kabla ya kufanya tendo. Sasa bado hatujafika dakika 15, sio dakika 2. Nataka kwenda kwenye mambo yangu nikushikeshike hizo sehemu ili uingie kwenye amsha amsha, unakataa. Sasa sitaki hayo mambo, twende zetu.
Tumekubaliana unishiki maziwa.
Tutafanya hivyo tutakavyofanya kama kuku, hamna shida.
Twende.
Mapenzi gani? Mimi sijaona mimi.
Twende bwana wewe. Nzuri. Mtoto wangu mzuri.
Wewe usiingie na usikaa hapo hapo. Queen, kumbe una mtoto baby. Yaani jiache tu kuwa free kwa sababu tayari nishakukuta. Yaani kumbe siku zote hizo unanificha, kumbe una mtoto Queen.
Sasa ndugu yangu unakujaje kwa watu bila taarifa na wewe?
Tatizo sio taarifa, nitaka kujua kwamba hivi inakuwaje kwa sababu kwa nini mwanamke masharti ni mengi kila siku mimi jambo jipya. Mara usiguse huku, mara usifanye hivi, mara usijisikie, mara usije nyumbani. Nataka kujua kumbe una mtoto Queen.
Naye. Ila nilikuwa sitaki hata ujue sasa hivi.
Kumbe ndio maana nikikwambia huku unauaga unagomaga, kumbe unanyonyesha. Sasa haikuwa sababu gani sasa kunificha hayo? Yaani nilikuwa kunificha hayo mama.
Sasa ningekuambia ukweli ungenikubalia. Nyewe huwa mpendi wanawake wanaolea. Oh, mnanuka maziwa sijui ni na nini sijui na nini, ndio maana kana kuzoa usinishike maziwa kwa sababu ungenigundua. Kwa hiyo ushajua, kwa hiyo akili kichwani mwako.
Ulichofanya sio kitu kizuri mke wangu. Hayo mambo ni ya kawaida. Naambia tu kabisa bwana, mpenzi mimi na mtoto, mimi hapa tayari niko hivi na hivi na hivi mpenzi wangu. Kwa hiyo tunavumiliana kwa muda kwa miaka kadhaa au kwa muda miezi kadhaa, basi mambo yote yanakuwa mazuri. Sasa kuficha mtoto kwa jamani. Sidhani kabisa jamani hii. Vitu vingine riski zake huyu unazificha. Mimi nikija hapa nakuachia mama mtu hela hii hapa ya sabuni. Na sahau kama kuna mtoto nyuma. Sasa kama nilikuwa najua kama kuna mtoto, mimi singekuwa nikiacha mama mtu sabuni hiyo ya mtoto, nguo hizo, si chupi chupi hizo, nani pampers hizo. Haya. Unaficha kitu gani? Nini kuna kitu ambacho kinafichika kweli?
Acha makelele basi, ushajua na mtoto wewe hizo ukipata hivyo vipempasi lete, ukipata hivyo vichupi sijui vinguo lete, masabuni lete, maisha yaendelee. Tuendelee vile vile mapenzi yetu.
Kia Mungu sipata kuona kia Mungu. Lakini sasa yaani haipendezi kabisa, sio vizuri kabisa ulichokifanya. Haikupaswa unifiche kabisa hili jambo. Eh? Kumbe unaweza kuficha kitu kingine kikubwa zaidi ya hichi.
Tuachane nayo kwanza, sabuni yenyewe ya kufulia imeniishia.
Mambo ya sabuni mimi. Hayo achana nayo. Mimi kwani nikijaga hapa na nakuachaga bure jamani.
Naomba hiyo hela basi nikanunue sabuni hapa, tangu asubuhi sijafua kwa sababu hela sabuni sina. Na mimi nilikuwa naogopa kukwambia mapema kama na mtoto ungenikataa, sababu nyewe wanaume mnajijua wenyewe, mtu anaelewa hamumtaki. Kwa ndo maana nikaamua nijiongeze kidogo. Unaona mpaka mwanangu anacheka yani.
Lazima acheke ujinga unayefanya mamake kwa sababu kukuficha baraka kama zamani malaika kama huyu mtu unamficha ndani jamani eti eh.
Usimshike kwanza, umetoka wapi?
Nimetoka wapi tena?
Utaki kumshika mtoto, mimi najua umetoka wapi.
Nilipotoka ni pazuri, nimetoka nyumbani nimekuja hapa. Sasa unapotaka kukataza tena nishike tena mtu kwa sababu gani?
Mimi sikuamini mtoto kama huyu, yani yuko faster kupokea malazi madogo madogo kama hayo unayojua wewe. Kwa hiyo
Unalikoroga tena, umeona sasa unavyolikoroga kwamba huniamini mimi na mimi nitakuaminije sasa wewe? Tuwekeni tu wazi kwamba huniamini mimi na mimi nitakuaminije wewe ingali umeficha jambo hili kwa muda mrefu wote tuko kwenye mahusiano.
mimi ninalea. Ndio maana mambo ya ajabu ajabu yasifanyi. Ndio maana kuna vitu nilikuwa nakuzuia usifanye. Wewe unalea. Huna mke, huna nini, huna nini. Tunadangiana. Haya, mimi nitakuamini vipi umetoka?
Sikatai. Sikatai kwamba unalea.
Hayo ndio mambo ambayo mimi nakuwa najiuliza kila siku kwamba kwa nini unakataga kila siku? Kwa nini unakataga kila siku? Sasa ulificha jambo hili hapo kwa muda mrefu. Najua je kuna siri ngapi ambazo umezificha ndani yako? Najuaje mimi? Sasa naomba zingatie hili. Kwa sababu bado unalea. Naomba umalize kwanza kulea. Ukishamaliza kulea ndio mapenzi yataendelea.
Jamani, sasa ndo maamuzi gani haraka haraka? Mimi ndo maana nilikuwa nakuficha.
Sitaki. Yaani usinifiche hivyo. Enda kuficha hivyo mpaka tutakapokuwa mkubwa. Ukishamaliza kulea basi sawa, mapenzi yataendelea. Mimi ndio ushia hapa kwanza. Sawa?
Jamani, ujue sio vizuri, Mungu anakuona wewe kaka wewe. Sasa malaika kama wewe utanisaidia nani kulea eh?
Hakuna marefu yasiyokuwa na ncha. Mama ulionificha imefika mwisho na mimi hapa ndo mwisho wangu. Unakaa unaficha vitu nini?
Mwanangu, tutaishi maisha gani haya eh? Nilikuwa nakuficha ili yule apate kunipa riziki nikule. Haya kasha nikataa. Lakini utakuwa tu eh? Mpaka unacheka mwanangu.